Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa kwa Esma Platnumz. Esma bwana ni kama amejuta ise kuposti hizi picha za Jux na PRISCILLA na kuwatakia heri na baraka katika ndoa yao. Unaona bwana, na caption yake kidogo ndio imeleta kizungumkuti ambako Esma amesema tu kwamba hongera sana mdogo wangu, kaka yangu Juma Jux, mke huyo umepata hana baya, ni kucheka tu, ana utu na utulivu. Watanzania tumempokea kwa mikono miwili, karibu wifi yetu PRISCILLA. Sasa kuna huyu shabiki wa kwanza akaja akasema kwamba bado Zuhura sasa na yeye hana baya, ni kucheka tu, akaweka emoji za kucheka. Yakasema kwamba Zuchu ni Mswahili sana, vijembe vingi. Kwa sababu kwamba Zuchu ana roho mbaya sana, hawezi kuolewa. Mtu gani watu wote wamchukie yeye tu? Lo, mwanamke mzima analazimisha ndoa au anataka kumuua Diamond Platnumz apate mirathi? Zuchu, Mungu atakurani wewe. Anasema kwamba dada na hauwezi kuolewa kamwe, utachezewa, utaachwa. Anasema kwamba na mashavu yako kama majagi ya kuwekea uji. Huyu ni heta huyo, anajiita hasidiwa. Yakaza pia kwamba hebu unaishi naye ama wewe ndo una roho mbaya? Maana huwezi sema mtu usiyemjua eti ana roho mbaya. Haya, anasema kwamba utaolewa wewe usijali. Yakasema kwamba hebu kwenda huko unatia. Huyu akasema pia kwamba atakutia bloko sasa hivi. Huyu akasema pia kwamba mashavu typing and deleting. Kwa sababu kwamba tena Mswahili aswa vya kurithi vinazidi hapo. Mama Dangote atakoka moto wa maguzi, moto utawaka unafuka moshi tu, moto hutawaka unafuka moshi tu. Yakasa kwamba mishipa ilivyokutoka sasa, mtoto wa kike hapo hujui A wala B, lakini umejishupaza mwenyewe, acha uchawi mwehu wewe. Yakasa kwamba Simba ni mzungu kumbe, anasema sio Mswahili wa Tandale. Kwa sababu kwamba nani hoja ya kwamba nani hoja wakijichanganya tu hawatasahau kitu, wataishia mahakamani wote. Wakija kumzungumzia ana mdomo sana, pia Mswahili sana yule, afai kabisa kuolewa. Huyu ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba mwenye maneno ya uchonganishi ndiyo huyo Nasibu, ataoa kweli au mnafiki anaye ndani. Yakasa kwamba Zuhura huyo ni malikia wa kuchamba. Ukizingua tu anakutungia nyimbo. Anasema kwamba huyo kichwa kimejaa mashairi. Huyo akaja akasema pia kwamba sana tu akashaanza kwamba na kashaanza tutakoma. Huyo akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Esma, roho yako inakuuma ukiona Zuchu uko na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba nyie ndo mnaomharibia Zuchu nyie. Mtu anamposti Juma Jux, nyie mnaanza kuandika maelezo kuhusu Zuchu. Kwa sababu kwamba hebu punguza unafiki kwa Zuchu ili aolewe. Wewe ndo nuksi wa Tanzania wanakuchukia wewe. Yakasema kwamba siku hizi comment anazipata nyingi mpaka aposti vitu kama hivi, la sivyo anapata comment 10 au 20. Yakasema kwamba wewe ndo unamchukia, usitujumulishe na sisi, kwa sababu kwamba hakika asitujumulishe wengi. Kwa sababu kwamba acheni kumbebesha dada wa watu mizigo ya dhambi ise, kwani huyo anaye mvua chupi Zuchu ana miaka mingapi? Mnataka huyu dada amlazimishe kuoa kesho aulizwe kwamba kesho alaumiwe. Yakasa kwamba wanakusema eti uache Uswahili Esma, halafu usibane sana da Zuhura na yeye apate stara kwa kaka Nasibu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu Esma anajifahari na uchafu na ufusika na uzinifu. Ni mlaanifu sana huyu dada. Hata atalaanika mpaka mucho. Anasema kwamba na isiwe anamtaka yeye kaka yake, maana inanishangaza sana. Huyu umetokea wapi huyu? Burundi nini? Yakasa kwa mara anasema kwamba Zuchu mumpokee kwa mikono miwili. Sawa Esma.
Huyu akaja akasema kwamba Esma ampokee vipi? Kwani yeye ndo analala na kakake? Kwa sababu kwamba tabia za kwenu usizipeleke kwa familia ya Jux. Nyie kupenda kuchunguza wachumba za watu kama vile wewe ndo mkamilifu vile. Mmewachunguza na kuwatoa kasoro mpaka sasa Diamond Platnumz amemweka njia panda. Anasema hebu mwache Jux kajipatia na kajipata na kakubali. Sasa cha kusemea mke kapata bla bla zinawahusu nini? Anasema we pongeza, hongera inatosha, sio kusema mke umepata. Akaja akasema kwamba bora umemwambia ukweli. Kwa sababu kwamba nawakumbusha wadada, ndoa haiombwi. Ukiona akikuona unastahili, haijalishi mmekutana lini amna muda gani, anasema nini kinasemwa, atakuoa tu. Unaweza ishi na mtu kwa miaka 7 akakuacha akaoa mtu aliyekutana naye miezi 3. Mungu aibariki ndoa yenu iwe yenye amani, furaha na upendo. Karibu wifi yetu Esma. Yakasa kwamba ambia pia Simba aache kutangazia watu mpaka wakina Nandy anaoa. Anasema mkataze, maana anajua ushauri, maana unaujua ushauri sana. Yakasa kwamba Simba ni nani kwenye komenti yangu? Kaona sehemu mimi nimemtaja Simba. Yakasa kwamba sijawahi kukuona Esma ukiongea Kiingereza au ukiandika caption ya Kiingereza, au wewe ulikwepa umande nini? Esma akaja akasema sio lugha yangu, uone kwenye wenye lugha zao wanafukuza wakimbizi, au hujasikia huko mnavorushwa kwenye nchi zao. Yakaza kwamba mbona unachanganya sentensi mbili tofauti, kuna kuona na kuandika. Anasema so tuelewe kipi Esma, unataka kumuona au kuandika caption? Anasema kumbe hata wewe Kiswahili lugha yako ila kinakushinda. Okay.